Nipo katika ziara ya kikazi, ziara ya kikazi ya kukagua, kuona ujenzi wa madarasa unavyoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimeshapita wilaya zote, nimeenda wilaya zote na Temeke nilishakuja, ila hapa niliacha kiporo kwa sababu kazi ilikuwa haijaanza. Kwa hiyo nikawaambia nitarudi Jumanne, na mimi huwa ni mkweli, nimerudi tena Jumanne ili kuona kwamba kile mkurugenzi alichoniahidi kule kwamba kitaanza, nimethibitisha kimeanza. Kwa hiyo nawashukuru uongozi wa Temeke kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo. Katika wilaya zenye shida na matatizo ya ardhi ni Temeke na Ilala, ila Temeke mnaongoza. Kwa hiyo ilikuwa shida sana kupata maeneo ya kujenga madarasa. Kwa hiyo kuna maeneo mpaka wamelipa fidia ili waweze kujenga madarasa. Sasa kazi yangu ilikuwa moja tu, pamoja walikuwa akilialia juu habari hizo, nikaambia mgangamae. Na ndio sifa ya uongozi, kupambana na changamoto, sio kulalamika, kupambana na changamoto. Niungane na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Katika fedha hizo ametoa fedha bilioni 4 kwa ajili ya wilaya ya Temeke kujenga madarasa 207. Tunamshukuru kwa sababu tulizoea huko nyuma kuona inapofika mwezi wa 12 na wa kwanza wananchi wanapata shida, msaragambo, mshike mshike, watoto madarasa hayatoshi, watu wanapita mtaa nyumba kwa nyumba kuhamasisha michango kwa ajili ya kujenga. Hili si jambo dogo, na wana CCM tembeeni kifua mbele. Tunaye rais, tunaye mwenyekiti anayetekeleza ilani kwa vitendo. Si kazi rahisi. Kwa hiyo kazi inayobaki ya wazazi na walezi ni kupeleka watoto shule, uniform, viatu, madaftari, ndio kazi yako. Mtoto aende shule, anayetakiwa shule awali aende shule, darasa la kwanza aende shule, kidato cha kwanza aende shule. Na niwatake wenye viti wa serikali za mitaa, itisheni mikutano ya hamasa ya kuhamasisha wananchi kupeleka watoto shule, na kamati za ulinzi na usalama zihakikishe kwamba hakuna mtoto anabaki mtaani bila kwenda shule, kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo tumepata faida hiyo ya kupata hizo fedha. Tunakimbizana madarasa yakamilike, na wakandarasi wote walioko hapa, mafundi wote walioko hapa, mnanisikia, mfanye hima kukamilisha ujenzi wa madarasa kwa haraka, lakini ubora msisahau, yawe na ubora. Na sisi Dar es Salaam tuna wanafunzi wengi na tumepata fedha nyingi. Kwa hiyo tuhamasishane, ujenzi ukamilike,